Those engaging in corruption, irrespective of their station in life or their position, must be apprehended, taken to court and punished if found guilty. We shall campaign tirelessly and demand that all leaders seeking public office must meet the ethical standard and comply strictly with Chapter 6 of our Constitution. My unequivocal commitment today is to mobilize all our congregation to join the war against corruption. I urge all our bishops to shun partisan politics from the pulpit. Let us not allow Harambee monies to be a subtle way of sanitizing the corrupt leaders and become the way that we also open the pulpit to be used wrongly by those who are not the worship leaders. I commit, with God's grace, to mobilize all the Anglican bishops and clergy, the Mothers Union, the Anglican Men Association, the youth, the lay readers, the faithful and people of God and of goodwill from every corner of this country to stand up and fight this monster in order to safeguard our future, that our generations to come will have a country to inherit.
Ni kauli ambayo imetafsiriwa kwa njia tofauti na ndiposa leo tunataka kuichambua katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki, tukikuuliza wewe binafsi unadhani ni hatia au ni dhambi kwa wale wanasiasa kufika pale kanisani na kutoa michango yao? Je, ni hatia kwa maoni yako kwa wale wanasiasa kufika kanisani na kutoa michango yako? Ndio mada ambayo inatupambia sehemu yetu ya Mizani ya Wiki leo. Wageni tayari wako studioni. Pale mwisho kabisa tuko naye mhubiri Leo Kinuthia kutoka kanisa la ICC. Hujambo mhubiri? Shukran sana kwa kuwa nasi hii leo.
Asante.
Na pia tuko naye mhubiri Mike Bitok wa kanisa la Now Ministry ambaye atakuwa akiungana nasi kutoka afisi zetu zilizoko Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Tutakuwa pia tukipokea kauli zake kuhusiana na swala hili zima. Je, anafahamu vipi au anatafsiri vipi kauli hiyo? Hujambo mhubiri? Naam, tutakuwa tukielekea kule Eldoret tupate kauli zake, na pia tuko naye Wachira Macharia ambaye ni muumini. Yeye si mhubiri, ni muumini. Atakuwa akituambia yeye kama muumini anafurahia yale ambayo anayaona kanisani. Shukrani sana pia kwa kuwa nasi.
Asante, nashukuru.
Labda kwanza nianze kwa kupokea kauli zenu. Nianze nawe mhubiri, unatafsiri vipi kauli ambazo zimetolewa na askofu wa kanisa la Anglikana? Je, unamuunga mkono au unapinga kauli ambazo amezitoa?
Nikiwazia yale ambayo amezungumza, kweli kabisa kanisa ni pahali patakatifu na madhabahu si pahali pa kila mtu, hasa wewe si mhubiri, si mchungaji. Madhabahu ina watu wake na ina nafasi yake, na kila mtu akiingia kanisani, yeye aingia kama muumini. Kwa hivyo hakuna haja, kuna wale ambao wanaenda wanachukua madhabahu na waendi kuhubiri neno ama kufundisha ama kuomba, lakini pengine watumia madhabahu kwa njia ambazo sio sawa. Lakini tukiangalia katika mambo ya matoleo, kidogo kila mtu ambaye anaingia kanisani, kuna wanasiasa, kuna watu wa taaluma mbalimbali na kila mtu hutoa sadaka. Pengine swali ni wanapewa nafasi gani? Manake muumini mwingine yote atatoa sadaka, aketi tu kile ule mfuko upitie aweke sadaka yake. Pengine swali ni mbona mwingine kama ni sadaka yuatoa apewa asimame mbele ya watu? Pengine hapo ndio kuna swali, kuna tashwishi kidogo pale. Lakini kwa kutoa sadaka pengine itakuwa vigumu kujua mwanasiasa ametoa, manake ameingia kanisani na ni muumini. Sasa utachukua kwa waumini wengine na kwa wengine ukatae. Pengine hapo kidogo ndio kuna swali.
Kwa hivyo kwa jibu lako si haupingi hauungi, unasema inalingana.
Sipingi siungi, manake lazima uchimbe kidogo ndio tuweze kuelewa. Manake kila muumini akiingia kanisani yualeta sadaka.
Naam.
Mbona sasa kama mwanasiasa fulani ameleta sadaka na mkulima fulani ameleta sadaka, si tutapokea zote? Lakini swali kubwa ni mbona mwingine apewe nafasi ya kusimama, pengine kama hajatoa sadaka azungumzie sadaka yake, na yule mwingine aliketi tu akatoa. Pengine hapo kidogo ndio siungi sipingi, lakini nasema pia tuangalie, tuchimbe kidogo ndio tuelewe.
Tafsiri yako ni ipi Wachira?
Pande yangu ukiangalia vile wanatoa sadaka ni kama exchange. Ile nitakuja nitapatiana pesa, itakuwa pesa mzuri, lakini in exchange nataka hiyo madhabahu, nataka kuongea, nataka kuongelesha watu juu kuarrange Rally inachukua pesa mingi, hiyo pesa sina, hiyo wakati sina kama mwanasiasa. So kama congregant, tunaona hiyo hatupendelei at all, kwa sababu kwa nini tumekuja kanisa? Tumekuja kanisa kuabudu, tumekuja kusikiza neno ya Mungu. Hii neno ya mwanasiasa ule alikuwa kwa news hiyo wiki ilipita katika shida za ufisadi, leo ndo amekuja kanisa, amepatiwa microphone. Na unajua mwanasiasa ni mwanasiasa, akipatiwa microphone ataongea siasa, hiyo ni kazi yake. Shida ni katika kanisa. Kanisa inafaa kuwa ile mouthpiece ya Mungu. Mungu ndio anaongea through the ministers. So unakuja unaangalia, nimekuja kusikiza neno la Mungu, lakini katika hii neno la Mungu napatiwa neno ingine. So overall I think the church inafaa kuwa na standards. Sema hapana, Mungu si maskini, si lazima tukubali pesa yoyote inatoka pali yoyote. Unajua nile nikaa hatuna imani kwa Mungu, lazima tutegemee hawa wanasiasa.
Unajua kuna wale labda wataangalia, unajua kuna msisimko ambao unaletwa na wanasiasa. Kuna yule ataona mwanasiasa fulani amekuja kanisani, atake kumsikiza kwa sababu yeye ni yule wanaita kwa kimombo public figure, wanataka kumsikiza. Kwa hivyo wapewe nafasi gani? Kwa sababu ndio ni waumini pia, wana haki ya kwenda kanisani, lakini wapewe nafasi gani wakati ambapo wanataka kujieleza kwa wafuasi wao kanisani?
Kile nafaa kufanya, unakuja kanisa ndio, ni waongozi, ni wanasiasa wamekuja, ni vizuri kwa wasalimie watu. Pale uko kwa kiti, punga watu hewani, kaa chini. Maneno yako tuongee hapo nje, ongea na wanahabari, lakini kukuja kwa madhabahu hapo sasa tumezidi.
Mhubiri, unadhani kwamba kama viongozi wa dini, viongozi wa makanisa, kanisa limewachwa katika hali ambayo limetawaliwa na wanasiasa? Je, unadhani tumepotoka kama taifa au kama makanisa ya humu nchini?
Yale ambayo unasema yana ukweli fulani, manake kunayo makanisa mengi ambapo mwanasiasa akiingia, hata yule mhubiri ni kama amejiachilia, ni kama ule wakati yule mwanasiasa yuko kanisani, sasa yeye ndiye kiongozi. Na katika kanisa tunajua kama ni kasisi yuko, sasa yeye huyo kasisi ndiye kiongozi wa hilo kanisa. Lakini mwanasiasa akiingia, awe ni wa wapi kutoka wapi, unaona mhubiri ni kama sasa yeye ndiye anyenyekea, na yule mwanasiasa ndiye amemkuta kwa pahali pake pa kufanyia kazi. Sasa kama yule mhubiri amejiachilia, atatawaliwa. Sasa mwanasiasa atachukua, atasema yeye anataka, kama ana pesa atatoa na atasimama kwa madhabahu. Mimi nasema hivi, ni vizuri madhabahu yaheshimiwe. Madhabahu ni pahali pa kuleta neno la Mungu, kuombea watu, kuwafariji watu, lakini si pahali pa kuja kupiga siasa. Manake kama mwanasiasa anapiga siasa pale, watu wengine haturuhusu wapige siasa. Hatupatii wakulima watupatie siasa zao, hatupatii walimu watupatie mambo yao. Mbona sasa mwanasiasa apewe madhabahu? Kama anataka mkutano wa hadhara, aende huko nje atengeneze mkutano wake wa hadhara. Manake yule aliyeingia kanisani asubuhi hakuja kusikiza siasa. Na tuangalie tena katika kanisa, wale watu walioko kanisani sio wafuasi wa huyu mtu peke yake. Ukipatia mwanasiasa mmoja, basi utabidi wiki ijayo upatie wanaompinga. Manake wale washirika wa hilo kanisa ambao hawamuungi mkono wao, kwa hilo juma ambalo wamezungumziwa wameachwa nje. Kwa hivyo lile linafaa tutengeneze njia sambamba ya kila mtu, tuseme hakuna mwanasiasa pale kanisani anayesimama kwa madhabahu kutoa maneno yake ya siasa. Manake hata wakati mwingine ni maneno ya kutukana, ni uongo. Sasa unaona, tutumie neno defilement, ni kama tunaharibu madhabahu unapomleta pale. Kama vile kaka amesema, akija kanisani, siingie kanisani, manyenyekea, awe mpole, azungumziwe. Kama anataka kusalimia watu, simama, punga mkono, tumejua umeingia kanisani, alafu neno liendelee na watu waende nyumbani.
Naam, na hapo ndio tumshirikishe pia mhubiri Bitok ambaye yuko katika afisi zetu zilizoko Eldoret County ya Uasin Gishu. Mhubiri, unapoangalia kauli ambazo zimetolewa juma hili, unadhani kuna tamaa ya pesa ambayo imeingia katika makanisa ya humu nchini hivi kwamba wanasiasa wameona kuna mwanya wa kununua kanisa, kuna mwanya wa kununua viongozi wa makanisa? Je, unadhani kuna tamaa ambayo imeingia kufikia kiwango hicho?
Asante, asante kwa heshima ya kuniwezesha niwe sehemu ya mazungumzo haya. Kwanza kabisa mawazo yangu ni kuangalia tofauti tulio nao. Nafikiri changamoto tulio nayo sasa hivi, tumenaro ama tumeleta jambo hili kwa udogo sana, kwa sababu makanisa tunayoongelea ni makanisa machache haswa yanayopatikana mjini, kwa sababu ukienda makanisa mengi ambayo hutembelewa na watu kama wale ni makanisa machache na haswa yaliyomo mjini. Namba 2, nafikiri swala iliyomo ni kutofautisha tofauti ya matoleo. Hakuna mwanasiasa ama mtu yoyote kanisani, kulingana na ufahamu wangu na mtazamo wangu, ambao ashapewa ruhusa kutangaza matoleo yake. Mara nyingi wale watu ambao tuna wakashifu sasa kwamba wanatoa pesa, na haswa tunaongea kuhusu wanasiasa, mara nyingi ni watu ambao wamealikwa kwa kusudi fulani. Ibada ya kawaida kanisani, kwa mfano kanisani kwetu tuko na wanasiasa. Wanasiasa wale wanakuja kanisa Jumapili, wanaabudu kama kila mtu, wanatoa sadaka zao. Lakini swala ambalo kidogo nafikiri imeleta changamoto ni kutofautisha matoleo ya sadaka na mchango, hii ambayo tunaita harambee. Mara nyingi pesa ambazo hutangazwa kanisani ni pesa ya mchango. Na kwa nini inatangazwa hivyo? Kwa sababu hao wanaoalikwa mara nyingi inakuwa ni wanasiasa. Wanaalikwa kwamba tunajenga kanisa, tunanunua vyombo, tunataka kununua gari ya mchungaji. So mara nyingi hao watu ambao tunawasema kwamba wanaleta pesa chafu kanisani ni wageni waalikwa, wamealikwa kanisani. Ibada inaisha, sasa tuna mchango. Sasa mchango upo. Sasa mgeni si anaalikwa kutoa mchango wake, na kabla mgeni hajatoa mchango wake anatoa mausia yake, na inakuwa kwamba mwenye amealikwa mgeni sio mhubiri, sio patri, sio sheikh, ni mwanasiasa. Hawezi hubiri Bible, atasema mambo ya kwao. Number 2, kwamba kwa nini pesa ya kwake itangazwe? Ya kwanza ni kwamba sio sadaka, ni mchango. Tumemwalika kwamba tumemtembelea, kwa sababu sijawahi ona mtu ameingilia kanisa ya watu na kwenda kutoa pesa na kuchukua nafasi ya kujitangaza bila mwaliko. So most of the people ambao wanakuja kanisani wamealikwa fundraising, wametembelewa, wamefikiwa kwamba tuna mchango fulani tunahitaji. Mtu akauliza swali, mbona itangazwe? Sababu ni kwamba tuliwaambia kwamba tunataka kuraise shilingi milioni 10 kununua plot ya kanisa, vyombo vya kanisa. Kwa hivyo yeye anatoa mchango wake, na kwa sababu hiyo inatangazwa. Na kwa kweli dada yangu ni kwamba pesa zote ambayo hutolewa kwa mchango kanisani hutangazwa. Ndugu fulani ametoa kiasi fulani, mtu fulani ametoa kitu fulani. Tofauti ni kwamba tuko na watu wanaitwa media, na watu wa media wana make news. Na katika news yao kuna wale wanatembea na huyu mwanasiasa, wanatembea na kama kazi yao. So wanachukua clip ya mwanasiasa fulani, alikuwa kanisa fulani na akatoa mchango fulani, hiyo ndio inapelekwa kama habari. Lakini wakati wote kando na sadaka yetu ya kawaida, tukiwa na mchango tunasema tuko na lengo ya kuraise shilingi milioni 10. Kwa hivyo lengo letu ni shilingi milioni 10. Sasa mtu fulani inawezekana kwamba ni mwanasiasa, ni mkulima, ametuletea shilingi milioni 3. Swala ni hii yenye inawekwa kwa matangazo ni hiyo mwanasiasa. Akimalizana anaenda kanisa inayofuata, habari imeishia pale. Lakini mchango wetu kanisani, kila mtu ametoa kwa mchango ya projects ya kanisa utangazwa. Lakini sijawahi ona mtu, na ningependa mtu anipee mawazo hapo, mtu yeyote ambaye amekuja kanisa akatoa sadaka, pastor akatangaza. Hamna. Kwa hivyo tofauti na mchanganyiko ni sadaka na fundraising, hii matoleo kwa ajili ya projects ya kanisa. Ya pili nimesema
Naam, najua nimekupata vizuri.
Yes.
Wewe umetueleza kauli zako kuhusu kutangazwa, kama kutangazwa ni hatia au la, na ningependa tuangalie zaidi hizo pesa ambazo zinaletwa na tuangazie kusudi la kuleta zile pesa, na labda nisikie kutoka kwa wengine ambao tuko nao hapa studioni, kisha nitarudi kwako. Ni vipi ambavyo tunaweza kuweka kwenye mizani tujue pesa fulani ambazo mtu fulani ambazo amezileta zimepatikana kwa njia ya ufisadi? Kuna vile ambavyo tunaweza kupima tujue. Na je, mwanasiasa anapokwenda kanisani, je, nia yake kila wakati huwa ni mbaya? Na anapotoa shilingi milioni 3, milioni 5, kwa sababu ya kiwango cha pesa hizo tunastahili kuona kwamba hizo pesa zimepatikana kwa njia ya ufisadi, au kiwango cha pesa ndicho kinatumiwa kupima mizani hii, au ni vipi? Tueleze tupate kuelewa zaidi.
Kanisa ni la kila mtu. Mwanasiasa anafaa kuwa kanisani, na ombi langu ni ya kwamba kila mwanasiasa hapa Kenya awe mtu wa kanisa, awe mfuasi wa Yesu Kristo, ama ndio maadili yake angalau yafundishwe na yaangaliwe kwa Biblia. Kwa hivyo kanisa ni la kila mtu, awe mwanasiasa, awe maskini, awe nani, ni la kila mtu. Swali la jinsi ya kuthamini pesa zilitoka wapi, kidogo naona hapo kuna uzito sana. Manake atakuja kanisani, ataleta sadaka ama ataleta mchango. Kwangu mwenyewe sidhani kanisa lina uwezo wowote wa kujua ama kuchimba, kuchunguza hizi hela za mwanasiasa fulani zilitoka wapi. Manake atakuja tu ataleta. Manake kama utachunguza mwanasiasa, sasa utafungua watu wote wa kanisa, kila mtu akileta, unajiuliza wewe unapata mshahara wa aina gani? Ama pengine kama kwako tunapigia wakubwa wako simu tuwaulize, tupatie mshahara wa Zubeda ndio tujue fungu la 10 la tosha hivi.
Kwa hivyo unadhani, kwa sababu kwa tafsiri ya wengi wengi wanaona kwamba hapo sasa kwa kuwa kanisa haliwezi kuchunguza, ndio sababu wamepata mwanya wa kuja kujitakasa kwa kuleta pesa ambazo wamezipata kwa njia za fisadi, wanazileta kanisani na wanajitakasa kwa njia hiyo. Je, unadhani kwa sababu ya pengo hilo ambapo wamepata nafasi hiyo,
Ya kwamba niseme kama mtu ni mfisadi, hata ulete hela ngapi hutajitakasa. Haitakusaidia lolote isipokuwa pengine ule uliiba pesa urudishe na umuombe Mwenyezi Mungu akusamehe dhambi zako. Hilo tu ndio unaweza kutakaswa. Hakuna njia nyingine ya kujitakasa sababu ulileta pesa fulani kwa kanisa. Na sababu pengine wanaweza tumia ule mwanya, lakini mimi naona kwamba katika nchi yetu tuna sheria, katika nchi yetu tuna idara ambazo zinafaa kujua kama mtu alitoa pesa fulani, hizo pesa pengine zilipitia kwa benki fulani. Manake alitoa wapi? Lazima alienda akatoa ka withdraw akaleta kanisani. Mbona hizi idara zisisaidie katika ile kazi ambayo inaweza kufanyika?
na kanisa nalo pia linaweza kusaidia vipi? Kwa sababu labda tunaweza kuangalia mtu akileta kiwango fulani cha pesa, mnazitilia shaka, mnasema hiki kiwango cha hizi pesa tunakitilia shaka, mnahusisha asasi fulani, kwa sababu ndio kauli ambazo nimeona zikijitokeza sana katika kauli iliyotolewa na kiongozi wa kanisa Anglikana akisema kanisa lisitumiwa kuwatakasa hao watu ambao ni wafisadi, wanaleta pesa ambazo wamezipata kwa njia ya ufisadi. Kanisa lina nafasi gani? Wewe binafsi labda kama kwa sababu yeye ni mchungaji, wewe sema kama muumini, unaona kanisa lina nafasi yoyote katika kuweza kusaidia katika vita hivi?
Na yako na anajiangalia kutoka naona mara mbili. Mara ya kwanza ni vile tunaangalia pesa na vile pesa inaletwa kwa kanisa. Kwanza ni kombo. Hata ukisoma kwa Biblia, ule mwanamke alikuja na ile coin moja, yeye ndo alileta mingi, si ule alikuja na pesa mingi. Hiyo ni kitu ya kwanza. For some reason tuna celebrate pesa mingi, lakini ukiangalia maandishi haisemi ati tuna celebrate pesa mingi, alafu ile pesa kidogo tuna hata tupuzi, hata hatushangilii. Jua ujui ile shida mtu ameleta ndio kuleta hiyo shilingi moja, huyu ameleta milioni 5 ndio tunafanya. Lakini on the second part, unajua kuna ile pia unafanya example. Ile unajua haya, wewe si kanisa si investigating body. Hatuwezi fanya upelelezi kuangalia nani ametoa pesa wapi. Lakini kuna wale wako katika news, kuna ile suspicion. Ai, huyu amekuwa kwa suspicion. Lakini as Reverend Bitok alisema, Kanisa ndio ina invite hawa watu, inaambia kujeni. Unaona mtu alikuwa kwa news last week ako na shida za ufisadi, alafu wewe ndio unamuita. So yeye akikuja atapatiana pesa, atahutubia wananchi, lakini shida ni kanisa wale wanaonekana na ufisadi au ndio wanaalikwa kwa kanisa kupatiana pesa. So inafaa kuwa example, hata bila ile upelelezi, mtu akona hata ile tashwishi ile unashuku amekuwa kwa kesi moja mbili, asialikwe kanisa at all,
Na hizo pesa zikiletwa zikataliwe. Kanisa lako kwa mfano linaweza kataa pesa kama hizo zikiletwa.
na hizo pesa zikataliwe.
Nije leo nilete milioni zangu 10. Utazikataa?
Itakuwa vigumu, itakuwa vigumu manake kule kanisani kwetu watu wakitoa sadaka hatuna daftari ya kuandika, hatuna. Hata zitaingia tu, zitajumuishwa, yule alitoa milioni 1 na yule alitoa shilingi 10, hatuwezi jua ni Wachira alitoa ama ni Leo alitoa.
Na kama ni harambee?
Harambee akija pia, sijui nisemeje, manake kule kwetu we are very a bit strict. Na kusema kweli kule kwetu kanisani si rahisi sana hata kumwona mwanasiasa ama ujue mwanasiasa anashiriki nasi. Manake kule kanisani kwetu ukiingia wewe kanisani wewe ni muumini. Uketi mbele uketi nyuma wewe ni muumini. Toa sadaka yako, toa fungu lako la 10, kwa heri, tutaonana Jumapili.
Na mtazamaji, kuna kauli ambayo ilitolewa jana na kiongozi mmoja kutoka kanisa maeneo ya Ukambani.
Waona?
Sijui wapo tuna hiyo kanda, hiyo sauti tuweze kumsikiza alichokisema hapo jana kiongozi huyu kuambatana na mjadala huu mzima, kisha nitaelekea kule Eldoret kupata kauli za mchungaji Bitok ambaye yuko kule. Tupate kauli hiyo ambayo ilitolewa jana, kisha nitauliza swali langu la pili.
Makanisa mengine yamekuwa yakisema tusichukue sadaka kwa watu ambao wako hivi na vile vingine. GNC hatuungi hilo jambo mkono, maana huenda ikawa huyu ni mtu ni mwizi, ameua na alikuwa ameleta sadaka ya msamaha, na akishatoa hiyo akufe. Kwa hivyo hatutakataa hiyo ije, na ije kwa roho safi ile Mungu ameweka, na hakuna njia tunaweza chunja ati huyu ni mtu mbaya, huyu ni mtu mzuri, maana tunajua Saulo alikuwa mbaya akabadilika akawa mzuri. Kwa hivyo hatutachunja. Yule anataka kutoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu atoe sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Hatutachunja, hiyo ni sadaka.
Haya, mchungaji, umesikia kauli hiyo. Hakuna jinsi ya kuchuja kujua huyu mtu ni mbaya, huyu ni mzuri, pesa zake ni mbaya, pesa zake nzuri. Huenda pesa ambazo anazileta ni za msamaha, alafu labda huenda atakufa. Kwa hivyo tuzipokee tu, hatuwezi kataa pesa. Je, unadhani kwanza unaunga mkono kauli hiyo ambayo ameitoa? Yeyote anataka kuleta pesa alete, sisi hatutaki kujua kama ni mbaya au nzuri.
Nafikiri swala langu kwa hili ni kwamba vitu vitatu. Ya kwanza, lawama ama lalama kuhusu matoleo kanisani haijatoka kwa kanisa, imetoka kwa siasa. Ni kwamba kuna changamoto katikati ya wanasiasa, lakini lawama hiyo ikakuja kanisa. Hapo nyuma hatujakuwa na lawama kama ile. Number 2, kanisa ni mahali ambapo hatutumii kuchunguza watu, ni mahali pa urejesho, ni mahali pa kushughulikia mioyo ya watu. Kanisani kuna kila mtu. Kwa mfano, najua mambo ambayo tuko nayo ni kwamba tunashughulikia sana hii pesa nyingi ambazo kwa lugha ambayo imetokezea kidogo kwa siasa ni kwamba ni mengi kuliko vile inavyotarajiwa kutolewa. Lakini kanisani tuko na kila mtu. Tuko na kila mtu, na nikikwambia tuko na kila mtu, tuko na kila mtu. Hujui mtu alitoa wapi pesa za kwake. Lakini kama vile nimesema, lawama ama lalama tulionayo ni kuhusu fundraising. Hii pesa ambayo inatangazwa. Kuna andiko moja nitakupea kidogo kwa sababu mimi ni mchungaji. Ukisoma kwa kitabu cha Luke chapter 7, kuna mtu mmoja anaitwa Centurion, alikuwa akida wa jeshi ya nchi ambaye ilikuwa nje ya jamii ya Israeli. Mchakasi wake alikuwa mgonjwa. Wakati mchakasi wake alikuwa mgonjwa, akatumana kwamba Yesu, kwa sababu hawangeunganika na Wayahudi wakati ule, akaitisha kwamba Yesu tafadhali, kama anazaombwa asaidie kumponya mchakasi wake. Wakati wawakilishi wake walifika, Wayahudi wakamsihi Yesu kwamba huyu mbaba mwenye ameomba kwamba mchakasi wake aponywe, tunakuomba tafadhali umponye.
Kwa sababu huyu mtu ni mtu mzuri, anapenda nchi yetu na ametuchengea hekalu. Huyu mtu mwenye alichenga hekalu hakuwa Myahudi. Wayahudi walikuwa wanatumia hekalu. Kwa hivyo changamoto tulionayo haitoki kanisa. Tatizo tulionayo imetokana nje, kwa sababu wanasiasa wanafuatana kuchunguza nani amefanya nini, lakini kama kanisa hatujawahi lalamika, hakujakuwa na issue kwa ajili ya matoleo. Na nikimalizia nitasema kwamba
Labda kwa hilo ambalo umelisema kwamba tatizo haliko kanisani, tatizo liko nje, nitauliza swali ambalo baadhi wanaliuliza kwamba kuna wakati ambapo kanisa lilikuwa na sauti nzito, sauti ya kusikizwa, sauti ya kuheshimika, lakini pindi tu wanasiasa waliporuhusiwa kuingia na kusheheni makanisa humu nchini, hapo ndio sauti ya viongozi wa kidini ilipotea, kwa sababu nani atasema nini, amehusishwa na wanasiasa fulani, atatuambia nini kama taifa? Je, hilo unakubaliana nalo ama unalipinga?
Ninapinga kwa sababu kanisa liko na sauti. Tofauti ni hii: vyombo vya habari hupeana malengo yao ni kwa sauti ya wanasiasa. Ukienda kila kanisa kila Jumapili, kama waandishi wa habari wangekuwa na namna ya kuchukua habari kutoka kila kanisa kila Jumapili, kuna sauti tosha kwa kila mwananchi, kila mtu. Ni kwamba tu vyombo vya habari hata wakija kanisani wakati ule wanachukua ile clip kwa ajili ya mwanasiasa, na kwa sababu wako na shughuli nyingi wanaenda sehemu nyingine, but the voice of the church is loud and clear. Nafasi zetu nyingine ni hii. Tungependa pia kanisa iongee kupitia vyombo vya habari kama hivi, lakini kama vile unavyojua kupeperusha habari kama mahubiri hewani ni gharama kiasi, lakini sauti ya kanisa iko dhabiti, iko loud, ni kwamba tu haijapewa nafasi ya kutosha.
Naam, turudi hapa nipokee kauli na mtachangia, mtatoa mchango wenu kwa kauli ambazo zinatolewa na watazamaji. Balozi Kilonzo anasema eti sadaka ya msamaha, hiyo ni sadaka gani Zubeida? Na hawa wanasiasa wamekosa msimamo, makanisani mwao hawatoi, hawaheshimu mamlaka, wanakuabudu. Sasa mbona wazunguke wakichangisha pesa? Na Kalistas Murunga ametutumia fungu hapa la Biblia Matthew 27:6 akisema yule chief priest alisema zile silver ambazo zililetwa haziwezi kuwekwa kwenye treasury kwa sababu zimepatikana kwa damu. Sijui wewe ni mchungaji, naona unacheka, sijui utafsiri wako ni upi. Tomkin Baraza anasema mapasta wengi wamegeuza makanisa kuwa biashara. Siku hizi kuhubiri ni kazi bali sio wito. Makanisa yamejiepusha na pesa yajiepushe na pesa chafu za wanasiasa wafisadi. Mwingine ni Quincy Dennis. Je, ni vyema wezi kutoa sadaka au fungu la kumi kanisani? Ni sawa kwa wezi kutoa sadaka na fungu la kumi?
Swali kwangu waniuliza, ni vema
Nakuuliza kwa sababu ni swali ameuliza. Kwa wezi kutoa sadaka au fungu la kumi.
niseme la kwamba lile jambo la maana la mwizi yote ni kutubu dhambi zake. Hilo ndio aombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, aweze afanye toba, aweze kusamehewa. Kama nilivyosema, kama basi inajulikana hizi pesa ni za kuibwa, basi asizilete. Asizilete. Kama mchungaji yeye anajua huyu aliyeleta hizi pesa ni lile shamba ama ni ile ng'ombe ama ni ile gari aliibia mwenzake, basi haifai kupokea zile hela. Kwangu nasema kidogo tu, kama huyu mwizi hajulikani, manake hujui ni nani aliyeketi pale kanisani, hujui aliyeingia kanisani asubuhi ni nani, utajuaje? Hutajua.
Tomkin anaitwa nani? Tomkin amesema kwamba kanisa limegeuzwa kuwa jumba la biashara. Na kuna mwingine anaitwa Balozi Kilonzo anasema kanisa la humo nchini, kanisa siku hizi limeingiwa na tamaa na ufisadi, badala ya kuwachunguza wale viongozi walio mamlakani na kutoa mwelekeo wao, wamejawa na ufisadi na tamaa. Carl Shin anasema kutoa chango kwa ujenzi na maendeleo mengi kanisani sio dhambi kamwe. Wewe kwa utafsiri wako unadhani kanisa limeingiwa na tamaa, ufisadi na limegeuzwa kuwa jumba la biashara?
Ndio, bila hata kufikiria sana.
Ukweli, na tuseme ukweli waziwazi, kanisa sasa imekuwa mahali ya biashara, na ni kitu kama hii ilifanya Yesu mwenyewe kukuja na kukasirika na kutoa whip na kuchapa watu katika hekalu kwa sababu ya vitu kama hizi. Tunaweza jaribu ku side step na kuwa a bit ambiguous, but kusema ukweli tunajua in fact vile Reverend Bitok amesema, kwangu nimeogopa kidogo akisema wanasiasa ndio wamesema hey, hao wanasiasa wengine, hii ni shida. Watu wa kanisa wangefaa kusema huu mtu kuna shida hapa, kwa nini tunakubali pesa? Kwa nini tunagojea wanasiasa wengine ndio wana raise hii issue? Unajua kanisa inafaa kuwa sauti ya Mungu. Mungu anaongea kwa the country, anaongea through the church. Lakini kama this Sunday one politician, the next Sunday, hata ukiangalia ile the last election, ukiangalia hata watu wa kanisa walikuwa wamegawanyika tu vile nchi ilikuwa imegawanyika, wengine wako hii pande, wengine wako hiyo pande, kwa sababu hakuna ile kuangalia Mungu anasema nini, Mungu alisema nini kwa Biblia. Hapana, tunataka kupretend hatujui kwa hao wanasiasa hii pesa ni chafu.
Na tumalizie kwako Mchungaji Bitok ukiwa Eldoret, kwa sababu kuna kauli zaidi ambazo zimetolewa. John Kubai, kuna Jimmy, sio dhambi, kuna wanasiasa ambao hufanya kazi yao bila kuiba. Mungu pekee na mtu binafsi ndio wanaojua kama pesa wanazozitoa ni halali au la. Kuna kauli ambayo imetolewa hapa na Wachira kwamba imefika wakati ambapo kanisa lifahamu na likiri kwamba kuna shida na warekebishe hiyo shida. Je, unadhani tunastahili kujiondoa kwenye mchanga na kukiri kwamba kuna shida na tuirekebishe?
Nafikiri habari hiyo ni kukosa kidogo ufahamu kuhusu hali ya kanisa. Statistics ya kanisa ukiangalia kati ya wahubiri ni kwamba 98% ya wahubiri wanang'ang'ana maishani, hawana chakula, hawana baiskeli, hawana nyumba. Hii mambo tunayoongelea ati wachungaji ni biashara, makanisa ni biashara, ni percentage ndogo sana. Ukienda mashinani, kama mji ambao niko naye Eldoret, tuko na zaidi ya wachungaji 700. Kati ya wachungaji 700 ukiuliza wangapi wanaendesha gari, wangapi wako na plot ya kanisa, wangapi wako na vyombo, mchungaji yupi amepeleka watoto wake shule nzuri. Habari hiyo inatokana kidogo na kutoelewa statistics ya uchumla wa kanisa. Tunachukua kanisa na kupaint kupitia watu wachache. Ni kwa mfano dada yangu, ni kama kwamba kupata mtu mmoja kutoka jamii moja amepatikana kati ya wakora walipigwa risasi. Alafu tena baada ya muda fulani ukapata jina linatoka pale, alafu unachumulisha jamii nzima kwamba ni wakora. Ya pili ni kusema kwamba nani mlalamishi ndio swala. Kama kanisa ndio ingekuwa walalamishi, ingekuwa tofauti. Ya tatu ni kwamba mambo ya kiroho na mambo ya asili isipojulikana namna ya kushughulikia vizuri, italete tashwishi kidogo. Na mtu akasema kwamba watu ambao hawajaokoka wasilete pesa kanisa. Nikupe habari kidogo kwamba unafahamu kwamba mwanamke mwenye alimpaka
Sababu ya muda, kwa ufupi sana. Kwa ufupi sana, kwa sababu muda umekwisha.
unafahamu kwamba mwanamke mwenye alimpaka Yesu mafuta ndio kabla ya kukufa kwake, historia yake hapo nyuma ilikuwa kwamba alikuwa kahaba. Kwa hivyo mambo ya kwamba kanisa linapokea sadaka chafu, hakuna sadaka safi na sadaka nzuri. The willingness of the giving ni ndio maana ndio inaamua Mungu anapokea sadaka ya mtu ama asipokee.
Naam.
Lakini kauli inatoka moyo wa mtu.
Naam, shukran sana, shukran sana mchungaji. Je, kwa sababu amesema hayo malalamiko hayajatoka kanisani, lakini yametoka kwa kiongozi wa kanisa Anglikana kwamba makanisa yajiepushe na pesa hizi. Kwa neno moja, je, unadhani kanisa imefika wakati likiri kwamba kuna shida na shida hiyo irekebishwe? Kwa ufupi sana sana.
Kunazo baadhi ya makanisa ambazo kwa maoni yangu mwenyewe kibinafsi kabisa naona kuna hiyo shida.
Naam.
Na kwangu lazima hayo mambo yashughulikiwe.
Naam.
Lazima kanisa lizungumzie mambo ya ufisadi, lazima kanisa lisimame kwa sauti na lipinge mambo ya ufisadi.
Naam. Naam.
Lazima mwelekeo wa kanisa katika maandiko matakatifu uonekane, na lazima kanisa liwe sauti ya Mungu, lakini sio sauti ya wanasiasa.
Naam. Shukran sana. Ni mchungaji Leo Kinuthia kutoka kanisa la ICC. Tumekuwa pia na mhubiri Mike Bitok wa kanisa la Now Ministry Eldoret na Wachira Macharia ambaye ni muumini. Shukran sana kwa muda wenu. Mtazamaji, ni mada ambayo tutazidi kuipigia darubini, lakini kwanza tupumzike, kisha tutarejea na awamu ya pili ya taarifa hizi. Usiende mbali.